Saba, tarehe 9 mwezi wa 3 2026, mwanachama wa kituo cha Tazara kufiwa na mtoto na mazishi yalifanyika huko Umalila. Rambirambi tulikabidhi 500,000, posho viongozi 130,000, vinywaji 30,000, mafuta 25,000, vocha 5,000, oili 10,000. Kikao cha mji mdogo cha viongozi wa kanda zote tatu, posho viongozi 60,000. Namba
Naitwa Jacob Ayubu Mwampaka, natoka kijiwe cha Badawi Wimbi, kanda ya Mtakuja. Mimi nilikuwa sina imani na taarifa hii iliyotolewa na uongozi wetu moja kwa moja. Kwanza moja kwa moja kutokana na mjumbulisho wa taarifa zao wenyewe, wamejumbulisha kuanzia A, B, C, D, lakini sisi wametusomea kama wanasoma historia ya marehemu moja kwa moja. Sasa kwa namna hii panaonekana pana uhuni hapo unaendelea. Tukienda kwa namna hii, kata ya Mtakuja, kanda ya Mtakuja hatutakuja kutoboa hata siku moja. Viongozi wanapokuwa wanataka kura tuwape madaraka, wanakuja kwa lugha nzuri na sera nono, wana ulimi wa wembe, lakini wakiingia madarakani wanakula hela nyingi mno. Hizi hela zimeliwa jamani, ukijumulisha zingetolewa nakala za mapato na matumizi za kanda ya Mtakuja, kila mmoja akajumulisha huko kituoni kwake, hautapata matumizi milioni 70 kamwe. Ila ujanja ujanja umetumika nakala za uongo uongo. Hapa tuwaache kama hakuna maana ya kutuchelewesha kaa toka saa 4 mpaka muda huu, taarifa za kihuni kihuni. Mkaandae taarifa mpya, kila kijiwe, kila mtu ikiwezekana akapata nakala, tukapiga mahesabu tujue hiyo pesa imetumikaje. Toka nimeanza mimi nasikiaga tu posho, posho ya kiongozi, posho ya kiongozi, posho ya kiongozi, posho ya kiongozi. We.
Hapa naona kabisa hatutamaliza. Hatutamaliza. Tumefika asubuhi, kwa hali iliyopo hatutamaliza. Boda boda oye, tunasikilizana kidogo. Kwa hali ilivyo hatuwezi kumaliza. Ambacho mimi naomba mimi na nyinyi wenzangu tushauriane, au tufanye hawatusikii. Hali iliyopo tunaona kuna mkanganyiko wa taarifa ambazo sio sahihi, hasa za matumizi. Na kati mwenyekiti pale au katibu anasoma, na mimi nilikuwa tunasikiliza na nyinyi, si ndio? Tukiona posho posho posho, lakini lazima tujirejee kwenye katiba, tuliweka posho za kiwango gani, si ndio? Sasa nadhani kuna uchaguzi umeitishwa, si ndio? Kuna uchaguzi mbele yetu, si ndio? Watu viongozi wetu tujue kukiri kwamba tumekosea, kuna sehemu tumewakosea. Muungwana huchutama. Muungwana ufanyaje? Huchutama. Tukisema mnanisikiliza, mnisikilize? Mnanisikiliza, mnisikilize? Mimi nataka niseme ukweli, tujue tunatokaje. Yaani kama kupigwa tumeshapigwa, si ndio? Sasa tunatokaje hapa kwenye mkwamo? Ndio maana nimesema kwamba tuwapongeze kwa kuweka wazi, na sisi tumejua kwenye mapungufu, si ndio? Tumejua sehemu gani wenzetu wameteleza, wenzetu wamefanya vibaya, si ndio? Hii ni taasisi ambayo imesajiliwa, tunaitambua, lazima iendelee. Na ili taasisi iendelee, lazima tutoke tukiwa na kauli moja, si ndio? Tunakubaliana kwamba viongozi wetu kuna sehemu wametukosea, na tunasema bila kupepesa macho, na wenyewe wapo hapa, kwamba kwenye matumizi, kwenye mapato sisi kama wanachama tunatoa vizuri, kwenye matumizi wenzetu mmefanya matumizi ambayo sisi hatujalizika nayo. Huo si ndio ukweli? Sasa kama hatujalizika nayo, tukiendelea kuongea hapa hatutoki, hatutatoka leo wala hatutamaliza. Jamani, si watoto wameshakosea? Si umeshaona kuna ubabaifu na upigaji wa fedha? Tunatokaje? Haya, sasa mimi namwacha mwenyekiti, mimi na nyinyi bodaboda wenzangu, niombe watu watatu waseme tunatokaje. Tumeshakosea, tukubaliane wameshakosea.
Naitwa Elisha Ezekia Mwakakango kutoka kijiwe cha watoto wa shangazi. Moja, tumepokea taarifa kwa masikitiko, masikitiko makubwa sana.
Masikitiko makubwa haya yamesababishwa na katibu hata yeye mwenyewe kusoma alikuwa anaogopa, kila anapotaka kusoma ni posho ya viongozi. Vikao ambavyo alikuwa anakaa kwa muda mfupi ilikuwa tu ni posho ya viongozi. Hata sisi leo hii tumekaa kwa muda mrefu sana ndani na nimehesabu tuna bodaboda hapa 311 na akiba yetu ni milioni 4. Basi na sisi leo tuchukue posho ya bodaboda.
Majina yangu naitwa Ruben Asuwise Mwanamzila, ni bodaboda njia panda Unika pale juu Umizi. Awali tulisomewa barua humu ndani, ilikuwa haina sahihi ya viongozi, tuliirudisha, ilirudi kwenye ofisi tukaipotezea, sio watumishi. Awamu ya pili tukaletewa nakala nyingine, nayo imekuja kwetu, tumeisoma nayo tukaambiwa tuisome tuje tusikilize kikao kingine. Tuliambiwa viongozi ndio tuje, tulizipokea zile nakala. Mara ya tatu leo tunaletewa hiyo taarifa nyingine. Leo kizuia tusiongee utakuwa unatuonea. Wewe uwezekani toka milioni 50 na unakuja unasomea 70 na. Jamani, hivi hatujifikiri? Kwani tusilie sisi kwa hiyo taarifa? Leo tunasema tuseme tunatokaje? Itakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lazima tuumie kama kanda. Na sisi kwenye hiyo shilingi 15,000 kwa muda huu na vituo kwa idadi iliyopo, sio kweli hatutakiwi tutoe hiyo pesa. Ilitakiwa tutoe shilingi 10,000 tu ili angalau tusogeze tuende vizuri na hao wenzetu. Yawezekana hizo hela nyingi tunazozitoa ndio zinawaletea majaribu hawa ndugu zetu.
Danko Daudi Mbasa. Mimi kusema ukweli, viongozi wetu hata katiba tu ya MTAKUJA wameivunja. Alafu hesabu walizozipiga walitulia kabisa, wakapiga hesabu yao kwamba ni milioni 51. Tunapiga hesabu sasa hivi zinafika 70 na juu zinazidi. Ukweli wa uhalisia, viongozi wetu wametupiga. Tusidanganywe. Mmetupiga tena, sio kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri. Katiba yetu inasema baada ya miezi mitatu tusomewe mapato na matumizi. Sasa ukiona mtiririko watu wamepata milioni 10 ile, hatujawahi kaa hata siku moja kusomewa mapato na matumizi. Kwa nini wanaivunja katiba? Kama wao ni wakweli wao, kama ni wakweli wanachokiongea ni sahihi, kwa nini wamevunja katiba ya kusoma mapato na matumizi? Watupe majibu hapa. Sisi sio kwamba hatuwaelewi, wao wanashindwa kutuelewa, na tunaposhindwa kuelewana ni wapi? Kwenye kuvunja katiba. Tunaomba pesa yetu waturudishie. Kusema ukweli, tunaumia sana. Tunaomba pesa yetu mturudishie. Huo ni uongo unaoonekana kabisa.